Shirika la Reli Tanzania TRC limefanikiwa kufungua njia ya reli na treni zimeweza kuanza kupita katika eneo la Kilosa Gulwe ambalo lilisombwa na maji kufuatia mafuriko yaliyotokana na mvua zilizoanza kunyesha kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Hatua hii inakuja kufuatia maagizo ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe kuliagiza shirika la reli kuhakikisha linarejesha huduma ya usafiri kabla ya tarehe 21 Februari mwaka huu. Baada ya kukamilika ukarabati huu zaidi ya kilomita 120 zilizoharibika vibaya, mkurugenzi mkuu anafungua njia ya reli kuashiria kurejea kwa huduma ya usafiri. Akizungumza na Reli TV mara baada ya kufungua njia hiyo, mkurugenzi mkuu amesema kuwa wamehakikisha wanatekeleza agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambapo amesema hii ni njia ya muda, lakini kazi kubwa iliyobaki ni kuongeza ulinzi katika maeneo yote ambayo wahandisi wamehamishia reli, ikiwemo ujenzi wa madaraja ya kudumu.
Lakini tuwashukuru sana kwa juhudi ambazo wamezifanya. Wenzetu contractor Yapi Makezi umetusaidia sana, CCCC, lakini vile vile consultants kuna Doha, lakini vile tulikuwa na consultants wengine upande wa SGR. Kuna sehemu zingine za madaraja kwa tunasaidiana katika hali ya ufundi. Lakini cha msingi ni kwamba njia tumefungua. Hii mnayoiona hii ni temporary, yani kwa maana ya kwamba ni kwa muda. Uharibifu uliotokea ni mkubwa sana. Lakini kitu cha kwanza katika reli tunapokuwa tumepata hitilafu ni kufungua njia ili mizigo na vitu vyote vianze kupita. Lakini sasa baada ya hapo kazi kubwa inaanza ya kuimarisha. Kuna sehemu zingine tulikuwa na gabions zimechukuliwa na maji. Kulikuwepo na sehemu zingine kuna madaraja ambayo tumeweka madaraja ambayo ni temporary kwa ajili ya kupita, lakini inabidi tena tuyajenge upya sasa kwa wakati huu. Lakini tutakuwa na muda mzuri sana. Mjue kwamba mvua hizi sio kwamba zimeishia leo, bado zinaendelea. Kwa hiyo katika urudishaji wetu wa njia vile vile tunaangalia na hali ya mvua inavyoendelea. Kuna sehemu zingine ambazo tumehamisha reli, kwa tumebakia kuprotect sasa, kuweka gabion kwa ajili ya kuprotect hayo maeneo. Kwa njia tumefungua kwa maana ya kupitisha treni, lakini kuna kazi kubwa inayokuja sasa ya kuhakikisha kwamba tuna protect maeneo yote ambayo tumehamisha treni, na kuna sehemu zingine ambazo tumeweka madaraja ya muda au makalavati ya muda, inabidi tuweke makalavati ambayo yatadumu. So tuna mwaka kesho unaokuja tena.
Watanzania wengi wanatamani kujua treni za mizigo zimeanza kupita katika njia hii iliyokarabatiwa. Je, treni za abiria zitaanza lini? Majibu ya mkurugenzi haya hapa.
Ni swali zuri sana. Kwa kawaida katika tunapokuwa tumefungua njia kama hivi, huwa tunaanza kwanza tunapitisha treni ambazo ni nzito. Najua kuna mmepitisha engineering train, treni zetu za zinazobeba kokoto zile. Kwa hiyo inapopita kutokana na uzito wake inaweza ikaonekana mahala ambapo pana weakness. Lakini tunakuwa na preference ya kupitisha treni za mizigo kwa sababu zinakuwa ni nzito zile. Tukishajiridhisha ndani ya siku 5 pengine mpaka 7 kulingana na ushauri sasa wa wataalamu, kwa sababu watakuwa wanachunguza, wanafanya evaluation, assessment ya njia kwamba kwa sasa hivi iko salama kupitisha abiria. Kwa sababu abiria ni reli ambayo iko sensitive sana katika nini? Katika priorities zote treni ya kwanza ni abiria, alafu inafuatiwa na treni ya mafuta. Kwa hiyo kuna level ya security au kuna level ya safety ambao wanaofanya assessment kabla hawajanini. Kwa hiyo naamini kwamba wataalamu ma engineer kama nilivyosema, nimewataja baadhi ya majina ingawa wengine sijawataja hapa, wapo hapa. Watafanya assessment watakapotushauri kitaalamu kwamba kwa sasa hivi kulingana na hali ilivyo baada ya kupitisha hizi treni labda 10 au 20 za mzigo, nafikiri tunaweza tukapitisha sasa hivi tunaweza tukapitisha binadamu.
Mtazamaji, diwani wa kata ya Kidete Mohamed Punda ni miongoni mwa walioshiriki hafla hii fupi ya ufunguzi wa njia ya reli. Yeye akawa na haya ya kusema.
Lakini vile vile namshukuru sana mkurugenzi wa reli kwa kipindi hichi kifupi, kutokana na miundombinu ilivyoharibika na mafuriko, ameweza kuirejesha kwa wakati mwafaka na kwa wakati mzuri. Na vile vile majuzi nilalamika kuwa mawasiliano hatuna kwenye kata ya Kidete. Nashukuru sana kuanzia leo nimeona kuna baadhi ya magari yameshaanza kupita. Kwa hiyo shukurani zangu sana sana kwa mkurugenzi pamoja na watendaji wote wa kazi pamoja na wale vibarua.
Hasa kwenye kata yangu ya Kidete wamejitolea kwa uzalendo.
Wakati huo huo, mhandisi wa madaraja kutoka Yap Makezi ambao wameshiriki katika kazi hii tangu mafuriko hayo yametokea, yeye anasema katika kazi hiyo wamejitahidi kurudishia zege katika madaraja ambayo yaliharibiwa vibaya.
We repaired to wish that demolition from the flooding effect. Firstly, we cleaned the all of area, then blinding concrete, then we used the 6 box precast box, then inch 2 reinforcement concrete, and we opened the MGR area for railway traffic. I'm glad to we opened the traffic and train is move on right now. Thank you.
Mtazamaji, mkurugenzi wa miundombinu kutoka TRC Mhandisi Faustin Kataraia anazungumzia hali halisi ya njia ilivyo hadi hivi sasa.
Hali ya njia ukiona tumepitisha train kama ambavyo mkurugenzi wetu mkuu amepitisha hii train namba W361 ambayo imepita sasa hivi kuteremka ikitokea Gulwe kwenda maeneo ya Kilosa na itapita katika maeneo yote ambayo yalikuwa yameharibika. Ni kwamba hali ya njia ni nzuri, kuweza salama kuweza kupitisha train kwa muda. Kwa kweli ni kwa muda tunafanya hivi, ni mbinu ambazo tunaitumia kuhakikisha kwamba tunarejesha usafiri, kwa sababu bila usafiri unajua kwamba nchi inakuwa kama imekatika mara mbili, uchumi unakuwa unapata shida, hasa mikoa ya Mwanza na Kigoma na sehemu zingine na nchi jirani. Kwa hiyo tunafanya hivi kama mbinu ya kupitisha treni zetu zianze kupeleka services maeneo hayo.
Mhandisi Epi Rashid ni miongoni mwa wahandisi wanawake kutoka TRC ambaye yeye anasimamia ujenzi wa madaraja. Yeye anatupatia picha kamili ya madaraja baada ya ukarabati huu.
Hali ya madaraja sasa hivi yanaridhisha, ingawa mengine yanaendelea kutengenezwa, yanaiwekea protection temporary nani gabions kwa ajili ya kuimarishwa zaidi, lakini sasa hivi yanapitika.
Mhandisi Felician Heche ni mhandisi anayesimamia kipande hiki cha Kilosa Gulwe ambacho kilisombwa na maji. Yeye anatuambia ni mambo gani waliozingatia katika kurejesha huduma hii ya usafiri.
Mambo muhimu ambayo ya kwanza tulizingatia ilikuwa kuangalia options za kwanza za sehemu ambazo tunaweza tukarudisha njia kwa wepesi, kwa kuangalia kwanza kama ni sehemu za diversion, lakini pia kuangalia quantity ambazo tunaweza tukatumia kama ni earthwork, ujazo kwa ajili ya kutengeneza tuta tutatumia muda mfupi. Kwa hiyo tuliangalia kwamba kama kuna sehemu ambayo ina kina kikubwa lakini tunaweza kuhamisha njia tukatengeneza tuta kwa earthwork ndogo, tuliconsider hizo option na ndio maana tumeweza kufanikiwa, lakini pia kwa umoja na wafanyakazi wetu wote kuanzia vibarua mpaka staff mpaka makao makuu, kwa ushirikiano kwa pamoja ambao tumefanya kazi hii tuweze kufanikisha.
Mtazamaji, baadhi ya mafundi walioshiriki kurejesha huduma ya usafiri ambao walipiga kazi usiku na mchana wakazungumzia furaha yao ya kurejesha mawasiliano njia ya reli kwa muda mfupi.
Najisikia furaha sana kufungua njia, huduma ziweze kupatikana kanda ya Ziwa. Najisikia furaha kubwa sana na tumetumia muda mfupi kufungua njia tofauti na matarajio tulikopo nayo.
Kazi ilivyokwenda imekwenda vizuri kwa muda mfupi.
Sawa sawa.
Uharibifu ulikuwa mkubwa sana, lakini kazi imekwenda vizuri kwa muda mfupi, na nashukuru kwa njia imeshafunguliwa na gari imeshapita.
Sawa sawa. Ndio.
Basi mimi napenda kushukuru, alafu tena nikushukuru hata wewe kwa sababu umetoa kweli ni tangazo zuri kwamba mnaweza mkachukua hawa waliokuwa wanapambania wakapata nafasi kwa sababu hahitaji kwenda kusoma, kwa sababu ile shule si anajua kuifanya.
Ndio.
Kwa itakuwa vizuri sana.
Sawa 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 sawa.
Basi niwapongeze kwa hilo.
Sawa sawa mwenyekiti.
Basi niwapongeze sana.
Jamani, tumpigie kofi mwenyekiti wa. Mwenyekiti wetu huyu.
Mtazamaji, ni wazi kazi kubwa imefanyika na treni zetu za mizigo zimeanza kupita katika eneo hili la Kilosa Gulwe kwenda Dodoma na jijini Dar es Salaam. Na wakati wowote taarifa ya kuanza kwa safari za treni itatolewa na mamlaka husika na abiria wataanza kusafiri kama kawaida. Kongole wafanyakazi wetu, kongole TRC, kongole Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na kongole Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.